Na mambo ni vipi mtazamaji, popote pale ambapo upo duniani. Shukran sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo. Lakini kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasemeka subscribe. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu pindi ambapo tunakuwa tumeziweka. Kuelekea mchezo wa Simba Sports ambao wanakwenda kupambana na Power Dynamos kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League pale Ndola, Zambia. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania Shaffihdauda ametoa mbinu ambazo kama Simba Sports watazizingatia basi wanaweza kuibuka na ushindi mbele ya Power Dynamos. Kwanza kabisa, Dauda anaamini Simba wanacho kikosi kizuri ambacho kinaweza kupata matokeo ya aina yoyote ile, iwe ndani au nje. Wachezaji wenye experience kubwa kwenye michuano ya kimataifa wapo Simba Sports kwa hivi sasa. Hali kadhalika kocha Robertinho Oliveira anayo experience kubwa kwa maana ya uzoefu kwenye michuano ya kimataifa. Hilo pekee linatosha kuifanya timu kuwa na ujasiri, wachezaji pia kujiamini na kuamini kwamba wao wanaweza wakafanikiwa zaidi, kwa maana tayari wanayo ile Kiingereza tunasema winning spirit, unaona. Lakini vile vile Gamondi anayo kazi ya kuhakikisha anaimarisha eneo la ushambuliaji ambalo ndo eneo linalohitaji umakini kweli kweli, kwa maana kwamba timu inaweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kama eneo la ushambuliaji halipo makini, itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata ushindi. Hali kadhalika Power Dynamos wenyewe watakuja kwa approach ya kutaka kupata matokeo mazuri zaidi, hivyo watashambulia kwa kasi upande wa Simba. Kwa hiyo lazima eneo la ulinzi liweze kuwa imara kweli kweli upande wa Simba Sports ili tu kuweza kuzuia mashambulizi yatakayokuwa yanaletwa na Power Dynamos. Hali kadhalika eneo la midfield, katikati ya uwanja ni sehemu ambayo panaunganisha timu kutoka nyuma kwenda mbele, lazima kuweze kuwa imara, bila kusahau eneo la kushoto na kulia la uwanja ambapo ukiangalia huko ndiko wanakopatikana walinzi. Uzuri wa Simba, wanao walinzi wenye uwezo wa kupanda na kushuka, kwa maana kwamba kusaidia mashambulizi na kurudi kuja kuzuia mashambulizi. Yote kwa yote, Simba Sports watambue wazi kwamba kuifunga Power Dynamos sio jambo rahisi, kwa sababu wapo nyumbani na wao pia wanaosaka ushindi. Kila la heri Simba Sports, kila la heri mnyama, kila la heri Tanzania.